Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo nimekuwa na kujuza taarifa zote zinazoendelea kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia na tetesi za usajili kutoka upande huu upande ule, lakini pia yote kwa yote ni katika ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Na kama kawaida yetu Bongo One Media, taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako Tanzania za kimichezo tunakujuza katika wakati sahihi ili uweze kuendelea ili uendelee kuhabarika zaidi na zaidi. Ni kwamba taarifa ambayo nimeipata ni kuhusiana na ile kauli ya Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, lakini pia na mjumbe wa kamati ya usajili. Kipi ambacho amekizungumzia juu ya Benard Morrison kujiunga na timu ya Yanga? Nitaomba ninukuu. Anasema hivi: Morrison ni bonge la winga, nimeona wamemtakia kila laheri aendako. Yanga tunamkaribisha aje apumzike tu huku kwetu, wala hatuna shida. So Engineer Hersi Said anasema yale mapumziko ambapo Simba wamempa Benard Morrison. Sasa katika kile kipindi ambacho Benard Morrison atapumzika, na ukiangalia akimaliza mapumziko basi moja kwa moja anakuwa amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo Simba niseme ni kama wameachana naye moja kwa moja. Sasa Engineer Hersi Said anasema Yanga wanamkaribisha Benard Morrison kwa sababu ni winga mzuri, aende apumzikie upande wa Yanga. Lakini pia hakuishia hapo, mambo mengine ambayo ameyazungumzia kuhusiana na usajili wa Benard Morrison ndani ya Yanga nitaomba nikusomee iko kama ifuatavyo. Mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said amekiri kuwa wako kwenye mazungumzo ya kumsajili winga wa klabu ya Simba Sports Club Benard Morrison, raia wa Ghana, mwisho wa msimu huu baada ya mkataba wake na Simba kuisha. Morrison tayari ameachana na Simba kwa kupewa mapumziko hadi mwisho wa msimu. Hiyo ndo taarifa kubwa sana. So Engineer Said ashakuthibitishia na yeye ndiye anahusika na usajili kwamba wako katika mazungumzo na Benard Morrison, na yale mapumziko ambayo amepewa Simba, basi Yanga ndio itakuwa sehemu sahihi ya Benard Morrison kwenda kupumzikia. Mara baada ya hapo niseme comment ni nyingi sana, kuna baadhi ya wadau wanamkubali Morrison, kuna wengine wanamkataa, lakini yote kwa yote nadhani yale tunayokuambia kwamba Benard Morrison anaangukia Yanga, mambo yako kama hivyo. Anaitwa Abubakar Burhan anasema hivi: safi kabisa BM, karibu Utopoloni, asiye kutaka Morrison atafute timu ya kushangilia mwakani. Kama humtaki Morrison, tafuta timu ya kushangilia. Ni maneno ya Abubakar Burhan. Lakini pia anaitwa Kikolok ambaye amekuja kureply katika comment ya Abubakar Burhan kwa kuandika hivi kwamba tumekosa mchezaji mzuri kuliko Morrison na mwenye nidhamu, tumtumie mechi nyingi, da hatubadiliki. Kwamba wamekosa mchezaji mwenye nidhamu hadi wamchukue Morrison. Tanzania Football akaja kureply tena kwa Kikoklok akasema hivi: siasa za mpira wetu, Morrison atarudi Yanga, save hii. Anaitwa Hussein Musa 087 anasema hivi: kwa vile viongozi wa Yanga hawajitambui na hawajui kama wameandaliwa mtego, watalia tena na utakapotokea umafia mwingine mkubwa zaidi utakaowapa maumivu ya kudumu katika maisha yao yote. Hebu wajaribu tuone picha, wasije wakasema TFF na CAF zipo kwa ajili ya Simba. Joyoging anasema hivi: kweli binadamu ni wasahaulifu sana aisee, ex wako harudiwi. Anaitwa Vichekesho Cartoon Stories anasema hivi: sikio la kufa halisikii dawa. Lakini pia anaitwa Mposha Modric Semboja anasema hivi: kwa kuwa mnapenda free agent mseleleko. Kamba anaitwa Kabambase anasema hivi: mawaya tena, engineer yuko likizo, usije ukaya mawaya tena. Sijajua alimaanisha nini. Lakini pia Jeuridi anasema hivi: ukisikia wanasema Yanga ni underdog kwa Simba, maana yake ndo kama hivi sasa. Lakini pia anaitwa Omar Mariba anasema hivi: aliyewaita jina la utopolo ajengewe sanamu pale Jangwani tafadhali. Benson Mianzaga 888 anasema hivi: hatushangai kurudia matapishi. Lakini pia anaitwa Yusufut Mhandeni anasema hivi: Herse ndio alimuokota Morrison Ghana vijijini akaja naye Tanzania, kama anaona anafaa kucheza Yanga tena bas hakuna shida yoyote, asajiliwe tu. Kwamba Herse ndiye alimleta Tanzania, kwa hiyo kama ameona anafaa ni sawa.
Lakini pia anaitwa La Classic 7 anasema hivi, upuuzi mtupu, kama atamsajili nitawaona wapuuzi kabisa. Anaitwa Elias Jacobo TZ anasema hivi, Morrison wa nini tena hapo Yanga? Hivi viongozi wangu mmesahau usumbufu na hasara ya kwenda kusikiliza kesi ya huyu Fara CAS, yani CAS, mahakama ya usuluhishi wa kimataifa, mpaka anatusababishia mgogoro baina ya viongozi wetu, akashinda kesi akawa anajiita wakili msomi. Anaweka alama za kuuliza why Morrison Yanga. Anaendelea tena kusema hivi, Morrison wa nini tena kwa wananchi? Bora tumsajili Judika Mafie wa Biashara United au Mkandara. Wachezaji wazawa na vijana wenye vipaji vikubwa wapo timu za kawaida, lakini wanakiwasha sana. Wanakiwasha sana tu. Morrison wa nini tena hapa Yanga? Si bora tumrudishe Tuisila Kisinda? Sio mimi, ni Elias Jacobo TZ. Anaweka comment kidogo yenye kama na machungu hivi, hakubaliani na Morrison kurudi Yanga. Teacher Design anasema hivi, walimsajili Niyonzima alipoachwa na Simba. Hawa wanadili kuwapoza mashabiki wa utopolo, hawadili na timu kutoboa. Nadhani ni comment ya huyo ambaye nimekusomea, anaitwa Teacher Designer, kwamba Yanga wao wanachodili nacho ni kupoza mashabiki, lakini sio timu kufanikiwa. Benard Morrison kurudi Yanga ni story kubwa sana ambayo inazidi kuzungumziwa. Tuangalie, je, Morrison uwezo wake uwanjani uko vipi? Tukizungumzia wachezaji wenye uwezo mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania, Morrison alikuwa ni bora zaidi. Morrison alikuwa anaweza kukupa matokeo katika kipindi ambacho hutarajii. Japo kipindi ambacho unamtarajia anaweza asikupe matokeo. Yaani kipindi ambacho una mechi ambayo unategemea Morrison akupe matokeo, anaweza kama amefanya tukio ambalo limesababisha afungiwe, kwa hiyo katika mchezo husika asionekane uwanjani. Au mchezo ambao nyewe mnatarajia kwamba Morrison huu ndo atakuwa msaada, hatakosekana kwa sababu ambazo hazieleweki. Lakini Morrison mchezo ambao mtauchukulia ni mgumu, lakini hamna imani naye kwamba atawasaidia, ndio mchezo ambao atawasaidia. Kimataifa amewasaidia sana Simba. Nikizungumzia wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa katika michezo ya kimataifa, basi siwezi kumtaja mwingine zaidi ya Benard Morrison. Uwezo wake uwanjani ni mkubwa sana, labda niseme mambo ya nje ya uwanja ndio yanaathiri uchezaji wake. Kwa nini nasema yanaathiri uchezaji wake? Atacheza mchezo mmoja katika michezo mitano, yani atacheza mchezo mmoja atakosekana michezo minne, lakini ana uwezo mkubwa. Kama Morrison akiamua kuachana na mambo mengine ya nje ya uwanja, akaamua kudili na soka tu, Morrison anaweza akawa mchezaji bora zaidi kuliko wachezaji wote wanaoshiriki ligi kuu, hususan katika eneo ambalo anacheza. Morrison aliwasumbua Yanga, akaenda Simba na sasa anarudia Yanga, kama ambavyo engineer amethibitisha kwamba wako katika mazungumzo na Simba, ni kama hawana muda naye kwa sababu ya hizi ambazo zimehappen na nyingine tuliwajuza sababu zinazopelekea Simba kuamua kuachana na Benard Morrison, huku akimpa mapumziko ambayo yanamalizika na mkataba unamalizika. Kwa hiyo mambo ndivyo alivyo. Engineer amethibitisha wako katika mazungumzo, anaonyesha ni jinsi gani wanamhitaji na amemsifia. Sio kumsifia tu, ndivyo ilivyo. Benard Morrison ana uwezo mkubwa. Akiachana na mambo ya nje ya uwanja, anaweza akawa mchezaji ambaye hata ataitwa timu yake ya taifa ya Ghana, timu ambayo imesheheni vipaji lakini hakuwahi kuitwa. Labda huenda ni kwa sababu ya mambo mengine ndiyo yanayoathiri performance yake hadi asiitwe timu ya taifa. Yanga kumsajili Benard Morrison na hadi engineer kuthibitisha jambo hilo kwamba wako katika mazungumzo. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.